Every day, M-Pesa agents are losing thousands, if not millions of shillings in their transactions. And this is such an unfortunate case considering M-Pesa agency is one of the biggest or largest in terms of numbers in this country, with at least over 300,000 active agents across the country. This becomes an easy target to so many scammers or fraudsters. And when you try and think, why are these fraudsters and scammers getting away with so many of these crimes? We are about to look at hizi issues zote, how to avoid being scammed or even your money getting lost, because this is your money we're talking about. And one of the things that I've seen most of us M-Pesa agents losing money is you have these trusted clients or these trusted customers who you transact with them on a daily basis, and you have built a level of trust. Now, this is from a personal experience. I remember this specific client whom I had known for like 1 ama 2 months. Na huyu jamaa kila siku alikuwa anakama na deposit, anakama na deposit. And then ikafika siku moja, huyu jamaa ako like, "Hey, ni aje Dan? I need you to do me a favor. Nitumie hii do sahi, I'm on my way. I'm actually 500 meters. Hata siko mbali sana, niko tu hapa hivi karibu. And I'm going to come and give you that money." Let me tell you, that was the last time I saw of that guy. I can't remember his name, but I can remember how he looked. And this guy welcomed me to this business a proper way. Because immediately nilimtumia hiyo do, this guy aliingia mitini. He's always mteja. Well, it's now over almost 7 years, but hiyo kitu inakuwaga kwa akili yangu. Like, how did this even happen? Na M-Pesa agents utapata kuna huyu client moja, he's becoming so friendly, ana build hii trust, mnakaa mabeshte bana, hadi anakuambia, "Si unijenge namba yako, tutakuwa tunapigiana, tunaweza saidiana kwa hii biashara." Now, one thing that we really need to be careful and be very keen as an M-Pesa agent, whatever we are talking about is your money. We are talking and dealing with your money. So msee akikwambia, "Ni aje, nitumie hii do," kwanza jiulize, hii do ninamtumia yeye kaa nani? Si kama yeye ni client, si wacha kama hapa hivi shop tu, anipatie details zake, tu deposit hii pesa, alafu story iishe. Hii story ya ati niko place fulani, kuna deal fulani ambayo nataka kudo, and I don't know you quite that well. I mean, umjamaa tulikuwa tumejuana like 2 months hivi, but how I ended up trusting this guy na nikamtumia do, maze nilipigwa kimosho kimoja kisafi. And this is just to remind us as agents, we are not supposed to trust everyone. I mean, kila msee atakama hapo hivyo kwa shop, and especially wakati unaanza shop as a new M-Pesa agents, kaa rada. Kila msee anafaa kukaa rada, but wale wapya hao ndio wanakuwaga easy targets by fraudsters and scammers. Wanakuwaga ready, wanakuwaga ile shop ni mpya, because each and every other day there is a new M-Pesa shop that is being opened, and wanakuwaga ready. Wakicheki we umefungua, wanajuaga uko rada, uko hungry to get that money. And let me tell you, you'll rather lose that one client than lose your money. Those are true facts on the ground. Heri you lose huyo client moja because umemwambia, "Hey, ni aje, weka mtu kwa shop ni kudepositie," other than u lose do na huyo client. So hapa hivi tuna weigh story ya do yetu, of which this is your money we are talking about, na story ya nataka ku maintain huyu client. The second way ambao nimecheki most new agents ama hata agents ambao wako existing wana lose do ni kuna wase wanazunguka wanakwambia, "Ni aje, sisi wase tunauza float." You see, one thing that maintains M-Pesa businesses is float. Either cash ama mnahitaji do kwa M-Pesa yako, kwa till namba yako ya M-Pesa.
So hawa wasee wanazunguka wanakupatia hata kadi yao, we are so and so, si uza float at very favorable prices. Hata wengine wanakuambia si uza at 30 bob ama hata 50 bob. Alafu wanawapatia hizi details zao zote, kile unafaa kufanya, you're sending money to this account and immediately within 2 minutes do yako utaipata kwa float yako. Wacha nikuambie, wasee wanaoshwa na hii story. Ni ukweli kuna wale legit, there are those legit agents and super agents that sell float. But sasa kuna hao wasee wengine bana wanazunguka huku wanaosha wasee, because immediately you send money to their account, just like that do yako imeenda. You will wait, you will try and figure out by the way wasee ofisi zao ziko wapi. By the way wasee, yes, hii namba walinipatia, mbona hii namba iko mteja? Hawa wasee wameingia mitini, do yako imeoga hivyo. Na as an M-Pesa agent inabidi ukae rada, because as long as hauwezi jua pale unaweza nitoa kama either super agent ama msee ambaye anauza float, why are you entrusting me with your millions or even your hundreds of thousands? Umenitumia 100K, ni sawa ati nikubuyie float. The next minute namba yangu ni mteja. Unaulizia wasee msee shop yake inakuwaga wapi? Hakuna msee ana rada. Inabidi tukae rada because hii ni do yetu tunatafutilia. Unaambia msee, ni aje, sawa, I can get cash, sawa sawa, send me this money to this account, alafu ukujie cash ama utumie msee akujie cash. Unatumaje msee ama unatumiaje mtu ambaye hauna rada yake? We need to be very keen and we need to be very guarded because this is our money we are talking about. Hakuna haja ya umefungua business, you have invested let's say 200K, 100K kwa float, 100K kwa cash, na kila siku una bleed, kila siku una lose do, na una lose do because of things that probably you can be able to avoid. The third thing ambayo nimecheki wasee waki lose do nayo ni una receive call kama agent kwa line yako personal, alafu anakuambia, "Hey, habari yako, naitwa so and so, mimi natoka Safaricom na tume identify agency yako as one that is performing well, na kile tunataka kufanya, we will want to say thank you, and before we say thank you, we need to confirm hiyo agency kama ni yako." Wacha nikwambie, hawa wasee wao kupaka, yani wao kupaka mafuta hadi unaona yenyewe hapa kazi umefanya. Utaambiwa vile we ni mzuri, vile clients wamepiga simu wakasema you're such a good agent. Nakwambia utachapwa story ingine fiti hadi by the time they want whatever they want, utakuwa you already sold out. Watakwambia sasa, but before tukupatie hii award, we need some of your agency details. Now what? Let me tell you, hapo ndipo unakuwaga umepatwa, because unaanza kuwapatia sijui agency ID, umewapatia till number yako, umewapatia details za registration. The next minute una realize till yako haina network, and just like that imeshagongwa replacement bana. I know it's somehow difficult, especially without the involvement of maybe admin ama msee ako close to admin for you to replace an agency line. But hawa wasee wanakuwaga so sure by the time they are getting your details, they can be able to replace your line. Till yako inapigwa swap moja safi na kila do ambayo ulikuwa nayo pale hivyo kwa agency imeogwa. Do yako imeenda hivyo tu. Na imagine hii do yako tunaongelea. And within splits of seconds, these guys have been able to wipe you out to zero. The fourth thing ambayo nimecheki ambayo tuna lose do nayo ni sawa, huyu customer amekuja kwako, amekwambia ni aje, kuna customer care amenipigia na ameniambia nikuje hapa kwa shop yako. It's okay. Sometimes hata hawa customers wanaweza kuwa hata hawa hawako rada. But wewe kama agent unafaa kuwa rada sana, because umsee amekama na kuambia hii ni aje, kuna customer care amenipigia kwa simu na anataka kuongea na wewe.
And immediately you pick that phone, utasikia msee ambaye ako very kind anakwambia, "Habari yako agent, kwa majina unaitwa nani? Ah, ni sawa, sisi ni customer care, tunakupigia kutoka Safaricom, huu ni mteja wetu na kuna shida fulani." By that time unaona ni kama ni kweli ni customer care, lakini sasa zile details ambazo wanaenda kukuambia ufanye, hapo ndipo una realize ni do unaoshwa, because nimepata situation ambayo wanakuambia, "Ah, huyu mteja wetu ame lose do fulani kwa ametuma to a wrong number. Sasa sisi tunataka ufanye kitu fulani so that you can enable huu mteja kupata do yako." Na unapata hawa si wanakuguide through hadi inafika pahali una realize, ai, hii si ni do yangu na deposit ya mtu mwingine. Na utapata hata wanakuambia udeposit ya another agent. Ndio ati there's this story by then nilipata ati tunataka ufanye hii specific deposit ndio hii do ikienda kwa yule agent iweze kutoka ikiwa yote, and we are going to award you a certain amount of money because you're a good agent. Wase, Safaricom hawezi kupigia ndio ati usaidie customer on reversal. Safaricom hawezi kupigia ati udepositie another agent ndio hii do ya agent ya huyu customer irudi. Karada. First things first, angalia hiyo namba huyo msee anasema anapiga. Kama si ya customer care, lenga story. Hii story mingi anakuchapia, hii ni story ya jaba. Utaconfusiwa and the next minute you realize either line yako ama till yako zimeoga, do imeenda hivyo. Na pia hata huyu customer mwingine amekam. Saa zingine customer huwa wana collude na mafraudsters. Pia lazima tukae rada. I remember there's a training ambayo nilienaga some time back ya M-Pesa agency, na umse alituambiaga kila msee anaingia kwa shop yako ni suspect. Treat kila msee ka suspect because huwezi jua. Sometimes hao mascammers na mafraudsters wautumia wale wasee wako karibu sana na wewe kukuoshea do, na utaoshwa kama uko rada. Jiulize, take a pause and ask, ni sawa, wasee wananipatia hii deal na hii deal inakaa fiti. Kama kuna mwingine juzi tu ameambiwa ni aje, unaonekana wewe una transact sana, uko na do ambayo inaweza fika like 100K. Sisi upiga busy hivi, unaekelea hii 100K and within like 30 minutes we are sending you back that money, because sisi hufanya ma trading za faster faster, tunakurudisha hii do ikiwa 170,000 shillings. Huyu msee alikuwa ameona hapa nimepona because uko na 100K and within 30 minutes I'm making 70K. Na vile huyu msee alideposit hii do hivi, wasee gone. I've received so many testimonials za wasee wame lose do, especially M-Pesa agents. Itabidi wasee tukae rada because wasee wako rada yetu mbaya. Kama umefungua shop kani mpya, uliza wale wasee wamekaa hapo hivyo mtaa kama ma OG, waulize tricks za wasee wanakam. Especially kama ni hii place yako work area, make sure umeiguard vifiti. Hakuna haja uwekelee simu hapo hivyo juu na hauja close your nini hapa hivi work area yako. Unaekelea simu hapo hivyo juu and the next minute msee ashapo ponya na hiyo simu, na huo msee alikuwa rada yako, ameona zile pins zile umeweka. The next very few minutes washawasha do. Hakuna haja haujajilokia pale hivyo kwa work area yako. Msee anaweza ingia hapo hivyo na kipanga kwambe we kelea do yako yote hapa hivi. Hakuna haja. We need to remain vigilant. We need to guard our businesses. Hii ni do yetu tunaongelelea. Hii ni do yako ambayo umeinvest so heavily for you to get this money. Hakuna haja we lose in splits of seconds just because either of greed ama because of negligence. Kuna story before nimalizie ambayo nimecheki. Wase wanakama wanakwambia ni aje, unaweza deposit 50K. Ni sawa. Unapata do, una confirm do iko sawa, do iko legit. Alafu ukienda kudeposit, ukienda kumaliza, msee anakuambia, ama wacha nijenge tu hii do. Huyu msee hata nilikuwa nataka kutumia hii do, hiyo story yake imeacha kuwa urgent, wewe nirudishie tu do yangu. Na wewe kama customer nini, kama msee poa, agent mpoa, unamrudishia do yake fiti, ana confirm iko sawa na anarudi. Within 2 minutes huyu msee amerudi. Ah, ama do hivi, wewe tu niekee do alafu tu mimi niende, hakuna haja nitembee na hii do yote kwa mfuko. Na sasa juu wewe ulikuwa usha trust hii do, ulikuwa usha hesabu, unachukua tu do unaeka, alafu unaendelea kudeposit. We need to be very keen because unacheki hiyo time ushamrudishia do, Hapo sasa ndipo ana exchange na fake currency. Na hii story wase wengi wameoshwa nayo. Unapatia msee do alafu anakurudishia. Wacha nikuambie, immediately usharudishia customer, akikupatia do confirm tena. Unapata hizi za juu ndio ziko sawa, huko ndani ni fake. Wengine wameletewa zikiwa in envelopes. Please, let's be vigilant. We need to guard our business. Don't lose your business money because of greed or negligence. You can get away with all these things by just staying woke na kujiuliza, hapa ni kuchezwa ninachezwa ama hii story ni legit? Till next time, you also need to check out this video and share it with your clients, ndio pia wao wasi lose do kwa M-Pesa frauds. Ama vipi? Till next time, enjoy.